Mimi ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Korea Kusini na Marekani waanza luteka za pamoja za kijeshi. Rais Volodymyr zelensky wa Ukraine aionya Urusi dhidi ya kuwashitaki wanajeshi wake nao washikilia. Na Marekani na Uingereza, Ufaransa na Ujerumani waujadili mkataba wa nyuklia wa Iran. Habari kamili. Seoul. Korea Kusini na Marekani wameanza luteka za kijeshi za kila mwaka mapema leo, maafisa wamesema, wakati washirika hao wakiangazia kujiimarisha zaidi dhidi ya kitisho cha majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini. Luteka hizo za majira ya joto zilizopewa jina Ulchi Freedom Shield kwa mwaka huu, zilizopangwa kumalizika Septemba 1, zimeanza baada ya rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol aliyeingia madarakani mwezi Mei kuapa kurekebisha mazoezi hayo ya pamoja na kuimarisha msimamo wake dhidi ya Korea Kaskazini. Luteka hizo aidha zilipunguzwa katika miaka ya karibuni kutokana na COVID-19, huku mtangulizi wa Yoon akionyesha nia ya kuanzisha upya mazungumzo na Pyongyang ambayo inayaona mazoezi hayo kama maandalizi ya uvamizi. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr zelensky ameionya Urusi dhidi ya mpango wake wa kuwafungulia mashtaka wanajeshi wake. Zelensky amesema hayo kwenye hotuba yake kwa njia ya video hapo jana. Zelensky amezinukuu ripoti za vyombo vya habari zilizoashiria kwamba Moscow na majeshi yake ya wakala wanapanga kuwashitaki hadharani wanajeshi wa Ukraine iliyowakamata wakati ilipoivamia Mariupol. Amesema huo utakuwa ni ukiukwaji mkubwa wa haki za kimataifa na makubaliano yaliyopo. Agosti 24, Ukraine inaadhimisha kumbukumbu ya miaka 31 ya uhuru kutoka kwa uliokuwa Umoja wa Sovieti, ambapo pia itakuwa imetimiza miezi 6 tangu Urusi ilipolivamia taifa hilo jirani. Marekani, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani hapo jana wamesisitiza umuhimu wa kuhakikisha usalama wa vinu vya nyuklia nchini Ukraine, hii ikiwa ni kulingana na ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson. Washington. Viongozi wa Marekani, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wamekutana jana na kujadiliana juhudi za kufufua mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 kati ya mataifa makubwa na Iran, hii ikiwa ni kulingana na ikulu ya White House. Taarifa hiyo ya ikulu aidha imesema viongozi hao waliyajadili mazungumzo yanayoendelea ya programu ya nyuklia ya Iran na umuhimu wa kuimarisha msaada kwa washirika wao wa ukanda wa Mashariki ya Kati, lakini pia juhudi za pamoja za kuizuia Iran kuongeza shughuli zake zinazotishia usalama wa ukanda huo. Hata hivyo, White House haikuarifu kwa kina namna wakuu hao, Rais Joe Biden wa Marekani, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz walivyojadili masuala ya husuyo Mashariki ya Kati.